Masiku haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wal fajr, na apa kwa alfajiri, wa layali na ashrin, na masiku 10. Wanachuoni wote, Ibn Abbas, Ibn Zubair, Mujahid, wanachuoni wakubwa wa tafsiri wa kisalafu wamekubaliana kwamba walayali na ashrin ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Sio masiku 10 mengine, ni masiku 10 yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na Mwenyezi Mungu anapokuwa ameapia jambo, maanake lile jambo ni kubwa. Sasa anapoapa Mwenyezi Mungu, maanake anatoa msisitizo kwamba maneno nitakayozungumza baada ya kiapo changu ni mazito, myachukulie kwa uzito wake. Walayali na ashrin, na apa kwa masiku 10 kama wanavyosema mufassiruna, yaliyomo katika mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni hadithi muhimu na ndio imebeba fadhila. Maulama wote wanaichukulia kwamba hii hadithi ndio imebeba uzito wa masiku haya. Ni hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ma min ayamin, hakuna masiku ambayo alamalu salih fihinna, mtu kufanya matendo mema ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allahi, inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi alayami alashr, kuliko masiku haya 10. Hadithi ndugu zangu tuifahamu kwa uzito wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakanusha kwamba hakuna masiku yaliyokuwa bora ambayo mmoja wetu anaweza akafanya ibada ndani ya masiku hayo na hizo ibada zikawa zinapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada itakayofanywa ndani ya masiku haya 10. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu cha Imam Nawawi imetajwa hadithi hiyo. Sasa ni lazima tuchukulie maelekezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzito wake. Masahaba wakaichukulia kwa uzito wake kwa sababu walikuwa wanataka wapime, kwa sababu kila siku Mtume anawaambia amali hii sallallahu alaihi wasallam ina fadhila hii, amali hii ina fadhila hii, amali hii ina fadhila hii, anawafundisha. Sasa wakaona yani hakuna matendo mazuri zaidi kuliko yanayofanywa katika masiku haya 10. Sisi tunakwenda jihadi tunakufa, na alishatuambia kwamba jihadi fi sabilillah hakuna malipo zaidi ya kulipwa pepo, ndio amali njema ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Mbona kuna amali zingine zinapiku jihadi? Sasa kwa kutaka kuelewa wakamwambia wala aljihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hata jihadi vile vile inashindwa na haya masiku 10. Mtu kwenda jihadi fadhila zake zinashindwa na fadhila za mtu anayefanya ibada katika masiku haya 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala haifikii fadhila za mtu anayefanya mambo mema katika masiku haya. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka kitu kinachoitwa istithna, kwamba isipokuwa rajulun kharaja binafsihi, mtu ametoka kwenda jihadi kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, falam yarji min dhalika bishai, hakurudi yeye wala mali yake haikurudi, wote wameishia kwenye jihadi, isipokuwa mtu wa aina hii matendo aliyoyafanya na nafasi yake inaweza kuwa ni bora kuliko waliofanya ibada katika masiku haya 10. Sasa hii ndugu zangu ni nafasi kubwa sana. Sisi sasa hivi hatuna jihadi za kwenda kwenye mipakani huko tukapambana na mushirikina sijui na masilaha na nini, hatuna jihadi za aina hiyo. Tuna jihadi nafsi sisi na familia zetu na wewe mwenyewe na nafsi yako, sawa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea masiku haya ambayo nafasi yake, ubora wake ni bora ya kuliko hata jihadi, mtu kwenda jihadi na akarudi.